Lakini yule aliweka break, mwenye kuweka break kwa sababu anaona Wakamba ni kama wanyama, hawahitaji kusafiri kwa njia iliyo safi, alikuwa ni Ruto. Na huu ni ukweli mkuu, ukweli mtupu. Sasa ndugu Raila, maombi yangu mimi kama nitakuwa waziri mkuu wako na dada ambaye ni Martha Karua akiwa deputy wako, mimi nitahimiza hiyo serikali ya baba ihakikishe dual carriage way kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Watu wetu wamekufa. Wangapi wanaunga mkono mawazo hayo? Because this is how we will grow this economy. An urgent, in fact, kama ingewezekana, wekeni vuvuzela, wekeni vuvuzela. Ingewezekana, we would even make it within, get a contract in place within the 100 days, but I know building a road takes a little while. But we need to be able to prioritize dual carriage ya Mombasa Nairobi. Alafu hii barabara ya kutoka Kibwezi kesho itakuwa Mutomo, kutoka Mutomo mpaka Kitui.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.